Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Suleiman Muyuni Baitani wakati akizungumza na wasimamizi hao katika mafunzo ya kufuata mfumo wa utoaji wa malalamiko na mawasiliano vizuizini huko katika makao makuu ya vyuo vya mafunzo yaliyopo Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Sasa kama tutaweza sisi kuwahamasisha, so swala la kukwepa uwajibikaji, lakini tukiwahamasisha wanafunzi wakaweka maoni yao, malalamiko yao kwa wingi, hii kamati itaweza kufanya kazi kubwa sana kutatua zile changamoto wanazokutana nazo ndani, kwa sababu zipo sheria nyingine, wewe ni mwanasheria unajua, zipo sheria nyingine zinawapa Tume ya Haki za Binadamu mamlaka ya kuja kutembelea vizuizi, inawapa mamlaka mahakama, inampa mamlaka jaji mkuu kutengeneza tume yake ya ufuatiliaji. Lakini saa nyingine wanakosa kuja huku kwa sababu wanajua kabisa tukija hatuna hoja za msingi. Sasa tukianza kuwatengenezea hawa watu hoja za msingi, mabadiliko lazima yatapatikana.
Amesema mwanafunzi atakapoweza kuutumia mfumo huo utasaidia wakuu hao kupata taarifa muhimu za siri ambazo hawawezi kuzipata kwa wanafunzi hao. Akiwasilisha mfumo huo, mkuu wa idara ya sheria na urekebishaji wa chuo cha mafunzo Zanzibar SCP Sefu Makungu amewataka wasimamizi hao kuzingatia haki ya kila mwanafunzi ili waweze kufanya mafunzo yao inavyotakiwa.
Kama mwanafunzi anahitaji fomu, mpe. Kama fomu hakuna, mpe karatasi ya kawaida, ili mradi kile ambacho alichokuwa nacho aweze kufanyaje, kukisema. Lakini kwako wewe sasa, kama limekuja jambo, jaribu kuangalia hili lililoletwa hapa kwangu limeshasemwa. Kama kuna vitu ambavyo vina fall kwenye uwezo wako, basi lazima ufanye kazi. Useme ah, tutapelekea wenyewe kwa makao makuu. Ah, huo sio utaratibu. Kwa sababu mamlaka za kulinda matatizo ziko za ndani na za nje. Naeleka vizuri? Mbili, malalamiko ya wanafunzi yawasilishwe vizuri na kushughulikiwa kwa wakati na mamlaka za husika ili kutenda haki kwa haraka. Justice delay, justice delay, unasema justice denied. Haki ukichelewesha, maana haki imefanyaje? Imekataliwa. Au sio? Ingawa na sheria tuzongo. Wengine wanasema justice did hard, justice buried, au sio? Haki ukiharakiza unafanya fanyaje? Ukaizika, au sio? Sasa tunatakiwa tuwe flexible kwa maana ya kumeet mahitaji ya watu wetu.
Nao maafisa kutoka vyuo vya mafunzo wameomba mafunzo hayo yawe endelevu kwa kila mhusika ili waweze kufanya vizuri katika utendaji.
Kwa maana kutusomesha sisi imesaidia na tutaifanyia kazi, lakini bado ipo haja askari kila mmoja bana mafunzo haya ayapate.
Ni bora ungewekwa mwongozo maalumu ambao utawataja watu maalumu na sifa zao za kwenda kuangalia, hii kuja kuepusha mgongano. Mimi mwanasheria lazima niende nikaangalie mie, lakini mie into lazima niende nikaangalie mie kwa kuficha usiri, lakini mie mkuu wa gereza lazima niende nikaangalie kwa kuficha usiri, lakini mie mkuu wa zoni lazima niende nikaangalie mie kwa kuficha usiri. Kwa hivyo kungekuwa mwongozo ambao huo mwongozo utaweka sifa, sifa hii ndio anaweza na sifa hii hawezi. Hiyo kidogo itaondosha controversy baadaye. Lakini pia maoni yangu ya pili, kama kazi hii itakuwa ni kazi kwenda kuangalia yale maoni kwenye kisanduku, hii kuja kuepusha mgongano.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.